Quanti ascoltano la radio e quanti leggono l'Osservatore Romano?
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya miaka 160 tangu kuanzishwa kwa gazeti la L'Osservatore Romano na miaka 90 tangu kuanzishwa kwa Redio Vatikani, Jumatatu tarehe 24 Mei 2021 ametembelea jumba la mawasiliano ya Vatikani, amefanya mahojiano maalum na Redio Vatikani na hatimaye akazungumza na wafanyakazi wa Baraza la Kipapa la Mawasiliano. Tukio hili limekuwa likirushwa mubashara kutoka Redio Vatikani. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wafanyakazi wa Baraza la Kipapa la Mawasiliano kwa kazi kubwa linalofanya katika maisha na utume wa Kanisa. Hata hivyo, Baba Mtakatifu ameonyesha wasiwasi kuhusu idadi ya watu wanaosoma gazeti la L'Osservatore Romano na wale wanaosikiliza Redio Vatikani pamoja na kusoma habari mbalimbali zinazoandikwa na kutundikwa kwenye mitandao ya kijamii ya Vatican News. Lengo kubwa la kanisa kuwekeza katika tasnia ya mawasiliano ya jamii ni kuhakikisha kwamba ujumbe unawafikia watu wa Mungu popote pale walipo. Ni rahisi sana kuwa na taasisi nzuri, lakini kama ujumbe wake hauwafikii walengwa, hii ni hatari sana. Baba Mtakatifu amewataka wafanyakazi katika sekta ya mawasiliano ya jamii kujiuliza kila siku, je, ni watu wangapi wanasikiliza na kusoma ujumbe wao? Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, habari njema ya wokovu inapaswa kuwafikia watu wote wa Mungu mahali walipo. Je, ni watu wangapi wanapata habari njema ya Injili kutoka kwenye gazeti la L'Osservatore Romano na Redio Vatikani? Baba Mtakatifu anakaza kusema hili ni swali msingi sana. Kama sehemu ya mchakato wa mageuzi makubwa yanayofanywa na Baba Mtakatifu Francisco kwenye sekretarieti kuu ya Vatikani, matunda yake yameanza kuonekana. Vatican News imekuwa ni msaada mkubwa kwa wadau wa tasnia ya mawasiliano ya jamii kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Licha ya mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia ya mawasiliano, redio bado inaendelea kuchukua kipaumbele cha kwanza. Kuna watu wengi wanasikiliza kwa hakika. Mwishoni, Baba Mtakatifu amewashukuru wafanyakazi wa Redio Vatikani kutoka katika programu 43 ikiwemo pia idhaa ya Kiswahili ya Redio Vatikani. Baba Mtakatifu amelipongeza Baraza la Kipapa la Mawasiliano kwa ukarabati mkubwa uliofanyika na kwamba mandhari ya kazi ni mazuri na yanavutia. Changamoto kubwa ambayo amelitaka Baraza la Kipapa la Mawasiliano kushughulikia ni pamoja na kuondoa ukiritimba na urasimu ili watu waweze kufanya kazi kwa uhuru kamili na kufanya maamuzi kwa kuwajibika barabara, tayari kushirikisha karama na mapaji waliokirimiwa na Mwenyezi Mungu. Ukiritimba na urasimu ni hatari sana kwa ustawi na maendeleo ya taasisi yoyote ile. Wafanyakazi wajenge utamaduni wa kufanya kazi kwa kujisadaka bila kujibakiza, kwa ubunifu daima ukipania kuboresha zaidi shughuli zao. Ikiwa kama juhudi zote hizi zinafanywa lakini walengwa hawapati habari njema ya wokovu, anasema Baba Mtakatifu, hapo kuna kasoro kubwa. Wafanyakazi wawe huru kutekeleza vyema shughuli zao kiasi hata cha kuthubutu kukosea, hali inayohitaji moyo mkuu na ujasiri wa kutosha. Kukunogeshea ziara ya Baba Mtakatifu Francisco kwenye jumba la mawasiliano mjini Vatikani ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa kwa mapozi.
Mimi naitwa Padri Chesco Peter Msaga ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninatazama Breez Online TV ambayo inaniletea habari kemkem za masuala ya kiroho na masuala ya kijamii. Na wewe ninakualika, tazama Breez Online TV kwa mahitaji yako ya kiroho na kijamii.